الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فلقاؤنا اليوم مع سورة النمل، وهذه السورة من سور المكية، وسميت هذه السورة بهذا الاسم لإيرادها قصة النمل مع نبي الله سبحانه وتعالى سليمان عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. Leo tukifungua darsa yetu ya Ramadan tunafungua na surati Namli. Sura hii ni katika sura zilizoteremshwa Makka, na kama ilivyokuwa kawaida sura za Makka ni sura ambazo huteremka kwa ajili ya kutengeneza, kuimarisha, kujenga imani na tauhid kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alifanya kwa wakadhibishaji waliopita, wabishi, mafedhuli waliopita. Lakini kusoma pia mapito ya kidawa, namna gani mitume waliopita walikuwa wakifanya kazi ya dawa, waliofanikiwa kwa kiasi kikubwa na wale ambao waliumba kwa kupewa mitihani, ili tusome na tuishi katika maisha hayo. Ni Suratu Namli ikhtisaran wa ijaza, ilipewa jina hili Suratu Namli kwa sababu ya kuleta sura hii kisa cha huyu Annamlatu. Tukisema annamli ni wengi, sisimizi, wadudu chungu na kadhalika. Tukiondoa tau ambayo kwa hapo itakuwa ni taul fardi, itakuwa annamlu ni wengi. Kwa tuliposema Suratu Namli, manake ni sura inaowazungumzia wadudu hao.
Ilipewa jina hili kwa sababu sura hii ilikuja kueleza kisa cha hawa sisimizi kwa kuitana baadhi yao kwa baadhi kuingia katika shimo ama maeneo yao, ikiwa ni tahadhari, jeshi kubwa la Suleiman linakuja, isije wakasagwa sagwa. Lakini lilikuwa ni somo la awali ndani ya sura hii. Wafuasi wa Mtume Muhammad kusoma mapokezi ya neema huwa yanakuwaje kupitia sura hii. Nabii Suleiman, neema ya kuwaelewa hawa nini wanasema, kwake aliyohukumu ni neema kubwa, kama ambavyo mbele tutakwenda kueleza. Alimuomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu na hamasa ya kupenda kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, ikiwemo hii neema ya kuwajua sisimizi nini wanasema. Tutaenda kuyaona mbele. Nawe ukipewa neema, chukua darsa hili la kwanza katika darsa la Nabii Suleiman. Alishukuru na aliona kwake ni fakhri Allah kumwezesha kujua lugha za sisimizi. Ni sura ambayo tunakwenda kugusa stori fupi za mitume watano. Kuna Suleimani humo, kuna Daudi humo, kuna Musa humo, kuna Ibrahim, kuna Nuhu humo na kuna Lut. Hawa tutakwenda kuwaona humu kwa ufupi. Sura tatu hizi. Nyuma ukitoka kulia ya surati Namli ambayo leo tunaifungua, kuna suratu Shuara. Mbele ya surati Namli ambayo leo tunaifungua kuna suratul Qasas. Ulama tafsir wanaeleza sura hizi namna zilivyoteremshwa ni hivi zilivyopangwa. Zilishuka mutawalia. Baada ya Shuara ilifuata Namli, ikafuata Qasas. Na mifumo yake ya ufunguzi ya sura hii ilifanana, bali ndani yake kuna ziada na naksun. Ya nyuma ni Shuara, ilianza na Tasin Mim, Tasin Mim. Alafu hii ya leo ikaja Tasin, hakuna mim, ikafuata Qasas tena Tasin Mim. Baada ya aya hizi ama herufi hizi hurufun muqatta'a ala ittifaqi mufassiri al-umma ala annaha la ya'lamu daqa'iqa ma'naha illa Allah jalla subhanahu, fanaqulu fi dhikriha Allahu a'lamu bimuradiha. Tasin mim, Tasin, Hamim, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, min alhuruf almuqatta'a, wa hiya mu'jizatun min mu'jizati alquran, kama annaha isharatun ila tahaddi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bihadha alkitab almubin. Makkiya. Tasin, Allahu a'lamu bimuradiha. Tunaziacha hizo.
Usiri na undani wa aya hizi ajuaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama tulivyosema, ikiwa ni ishara, Allah Rabbul Izzati wal Jalal anaanza na maneno yenye usiri wa ndani mkubwa, hakuna anayejua undani wa alfabeti hizi zaidi yake mwenyewe Jalla Subhanahu. Ili angalia kinachofuata maelezo kwenye sura tatu hizi nilizokutajia, ya nyuma yake Shuara na ya mbele yake Qasas na hapa Namli. Utaona maelezo yake yanakuja yanafanana. Ithbatu alqur'ani ala annahu kitabu min Allahi azza wa jalla la ghayr, ni kukithibitisha kitabu hiki kwamba chenyewe kinatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tasin tilka ayatul qur'ani wa kitabim mubin. Tilka, kuna makorokoro mengi sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani ya Qur'ani na kuwataka waja zake waisome Qur'ani kwa mujibu vile ambavyo Mungu kaishusha Qur'ani. Tusisome Qur'ani kwa mujibu vile ambavyo sisi twataka tusome Qur'ani. Allah ametaka tuisome Qur'ani kwa kuzingatia vocabulary na misamiati ya kitabu. Aliposema tilka hakushindwa kusema hadhihi, lakini kuitoa hadhihi na kuleta tilka ni kwa kazi maalum. Mlezi wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu, mara nyingi nimekuwa nikinukulu baadhi ya maneno yake Sheikh Suleimani Imrani Kilemile, ghafara Allahu lahu wa ja'ala qabrahu rawdatan min riyadil janna. Alikuwa akipenda kusema ndani ya Qur'ani hakuna neno lisilo na maana. Labda wewe utakuwa huna maana kwa kutoona maana ya neno hilo, lakini kila neno ndani ya Qur'ani lina maana, kila neno ndani ya Qur'ani lina kazi. Kwa nini aliposema Tasin hakusema hadhihi, aya hizi, akasema tilka? Istumilat isharatul bu'di liuluwi manzilati alkitabi balaghiyatan, alituamisha kwa ishara ya karibu, akatumia ishara ya mbali, kana kwamba kitabu chenyewe hakipo ndani ya mikono yetu, kana kwamba kitabu chenyewe aya zake zipo huko. Istumilat isharatul bu'di liuluwi manzilati alkitab, ilitumika hapa ismul ishara ya mbali badala ya ismul ishara ya karibu hadhihi, akaweka tilka, kama ilivyokuja katika sura ya pili Alif Lam Mim dhalika. Pia kitabu hicho kule alikuwa anaashiria kitabu akatumia dhamiri ya mudhakkar, hapa anaashiria aya akatumia nini ya muannath. Alipokuwa anaashiria aya alisema tilka, na kule alikuwa anaashiria kitabu akasema dhalika. Zote ni dhamiri za mbali, ismu ishara za mbali, kuonesha nafasi ya kitabu hiki ni nafasi ya juu zaidi. Hapatakiwi kitabu kingine kikae juu ya kitabu cha Qur'ani. Liuluwi manzilati alkitab wa rif'ati qadri dhalika alkitab. Na hapa tilka ayatu alqur'ani, hizo Musomazo ayatul Qur'ani ni idafa bayania. Kawaida ya idafa inapokaa mahala inakwenda kuwakilisha kitu, imma itawakilisha min, imma itawakilisha fi, imma itawakilisha lam. Tilka ayatul kitabi ni idafa bayania bainahuma min. Ay tilka ayatum minal kitabi, hapo kuna min ala taqdir, walaula alhadhfu wattaqdiru la'alima an-nahwu wal hamiru. Tunakadiria kuna min hapo. Tilka ayatul kitabi idafa bayania, na idafa hiyo inawakilisha min. Asili yake ilikuwa tilka ayatun minal kitabi, na hiyo al hapo itakubali kwa maana mbili, iwe ni ahadi, nayo ni ahadi dhihni, na imma itakuwa alil hadira. Hizo ni aya zinazotokana na kitabu hiki. Hizo ni aya zinazotokana na kitabu cha Quran. Tilka ayatul Quran, Ilikuwa tilka ayatun minal Quran, si ndivyo? Wa kitabin mubin. Kwa lugha ya kawaida, kwa sisi talabatul ilmi, lazima upate tabu kidogo. Kwa nini iwe wa kitabin mubin wakati tilka ayatul Qur'ani tayari ni maarifa? Baada ya bayani hiyo bado kitabu kinasifiwa katika unakira. Ni tankiru tafkhimi wa ta'dhim. Tilka ayatul Qur'ani wa kitabin adhimi sha'ani wa rifa'ati qadri. Lakini pia aya hizo ni aya zinazotokana na kitabu kilichokuwa babu kubwa mambo yake. Wa kitabin, tankiru tafkhimi wa ta'dhim, hiyo mubini inarudi kuwa ni nakira ya kitabu. Tasin, Allahu a'lamu bimuradiha, Allah ndiye ajuae zaidi undani wa maneno haya. Tasin. Wapo waliosema atta'u sijui taha, asinu salamu, kila mmoja akapita na maneno yake, lakini sisi tunasema Allahu a'lamu bimuradiha. Na kanuni ya watu wa nahwu, almudhafu ila alazimi adhimun, almudhafu ila alazimi adhimun. Jina lolote ambalo limefanyiwa idhafa kwenye kitu kizito kitukufu, nacho kinabeba uzito ule ule, nacho kinakuwa kizito na kitukufu. Kwa kuwa kitabu cha Qur'an ni adhimu shani, basi na aya zake pia hata ukiitoa moja tu nayo inakuwa adhimu shani, sio kwa sababu haijatimia msahafu mzima. Kwa kuwa kitabu cha Qur'ani ni kitukufu, basi na aya zake moja moja nazo zitabaki kuwa nini? Tukufu. Usije ukaichukua aya moja ukasema haijatosha kuwa Qur'ani, haijatosha kuwa mushaf, kwa sababu kanuni ya grama, almudhafu ila alazimi adhimun. Kwa aliposema tilka ayatul Qur'an, ayatu imedhifiwa katika nini? Qur'ani. Na Qur'ani ni kitabu adhimu sha'ni rafi'ul qadri, basi na aya zake zitaendelea kubaki kuwa hivyo hivyo, adhimu sha'ni wa rafi'u al-qadri. Position, nafasi ya aya za Qur'ani ni kama Qur'ani yenyewe.
Nafasi yake ni ya juu zaidi. Hudan wa bushra lilmu'minin. Qur'ani inaposhuka, inaposomwa, kabla hujaangalia maana ya maneno, unatakiwa kwanza uangalie maweko ya maneno. Kabla haujatazama maana ya maneno hayo, kitu cha kwanza unatakiwa utazame nini? Maweko. Maweko ya aya hizi yanaonesha umuhimu wa kusoma. Yanaonesha umuhimu wa nini? Wa kusoma. Tunatakiwa vijana tusome. Na ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu taufiki atuhimarishe darasani na atuondoe uvivu. Lakini pia avifungue vifua vyetu na akili zetu kufahamu yanayosemwa. Huda hapo ilipo unaweza ukaitafsiri katika sura tatu. Mimi nateua ya kwanza imeninogea. Tusiulizane nani kakutangulia. Wewe jua vocabulary za maneno. Hudan wa bushra. Kwanza ala litifaq, maneno yalipokaa yamekaa katika balagha, tunasema ni nini hiyo? Tanzilul masdari manzila tasmil fa'ili. Hudan ay hadin au hadiyan, wa bushra wa mubashiran au wa mubashirun. Inategemea unataka kuiweka nini, unataka kuifanya nini hiyo huda na bushra, kwa sababu yenyewe ni masdari imekaa nafasi ya ismul fa'il. Sasa tafsiri ya kwanza tutaifasiri kuwa ni hali na musawighi wake anakuwa maana ismul ishara, hiyo ndio atakuwa musawighi wake. Huda ay hadiyan, hali ya kuwa aya hizo ni zenye kuongoza, hali ya kuwa kitabu hicho ni chenye hali hiyo. Tukifanya hivyo, walwawu haliya tasin tilka ayatul Quran wa kitabin mubin, ay wa ayatu kitabin mubin. Huda hadiya, hudan ay hadiyan mansubun ala alhal, ndio takdiri yake. Hali ya kuwa kitabu hiki ni chenye kuongoza, chenye kuelekeza. Unaifanya hiyo huda kwa maana ni ismul fa'il, ni masdari kwa maana ismul fa'il hadiyan, wa bushra kwa maana ya nini? Wa mubashiran, kama nitakuwa naeleweka. Lakini tukizingatia tilka ni mubtada na ayatu ni khabari ya mubtada, basi unaweza ukasema hudan hapo ilipo ni khabarun ba'da khabarin, ni khabarun unaisoma kama ilivyo, kwa maana ni tanzilul masdari ala manzila tasmil fa'il, kwa maana yenyewe inakuwa ni khabari, ni khabari, ni khabari ya mubtada, kwa ni khabarun ba'da khabarin. Hudan, pito la kwanza ni hali hiyo, ai hadiya, wa bushra ai wa mubashira, hali ya kuwa kitabu hicho ni chenye kuongoza, wa bushra ai wa mubashiran, na pia kitabu hiki hali ya kuwa ni chenye kutoa taarifa njema kwa nani? Lilmu'minin, kinawaongoza waumini na kuwapa taarifa njema nani? Waumini. Hiyo ndiyo kazi ya kitabu cha Qur'an.
Kwa hiyo kazi ya kwanza, Qur'ani itakuwa na kazi nyingi. Kazi ya kwanza, kitabu cha Qur'an, annahu hadi wa annahu bisharatun lilmu'minin. Kitabu kinaongoza, lakini pia taarifa njema kwa nani? Waumini. Kwa hiyo ili kiongozi lazima kitoe mawaidha, wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi la in huwa illa dhikrun. Qur'ani inafanya kazi ya dawa. Kwa hiyo ikiwa Qur'ani ndiyo kazi yake dawa, dai yoyote sehemu yake ya kwanza kabisa kuiga namna ya dawa, sehemu yake ya kwanza ni kwenye nini? Qur'ani. Sehemu ya kwanza ni nini? Angalia Qur'ani imefanya da'wa namna gani. Kuna maeneo Qur'ani ilikasirika, basi na wewe katika kazi yako ya dawa kuna maeneo unatakiwa ufanye nini? Ukasirike. Kuna maeneo Qur'ani ilipoza, na wewe katika dawa yako unatakiwa kuna maeneo ufanye nini? Upoze. Kuna mahala Qur'ani iliattack, na wewe katika dawa kuna maeneo unatakiwa ufanye nini? Uataki, ushambulie. Sio kila mahala ndugu Waislamu Allah anasema tufunge. Kuna mahala pengine Qur'ani inabadilika. Qur'ani haikuja katika lugha ya dawa kwa mfumo mmoja kama ambavyo tutakwenda kuona ndani. Basi hivyo ndivyo inavyotakiwa kila mfanya dawa naye awe na mapito tofauti, awe anaihaki Qur'ani katika durubi zake. Sasa Mungu anawabainisha hawa ambao Qur'ani inawasaidia kwenye maisha yao, inawaelekeza, lakini ndio inawapa taarifa njema. Ni akina nao? Ni hao alladhina yuqimuna as-salata. Hadana Allahu wa iyyakum. Sasa kila mmoja anatakiwa ajiulize hapa, mimi nimo? Qur'ani inawasaidia waumini wa kweli. Akina nani hao? Alladhina yuqimuna as-sala, wale ambao wanaidumisha sala ala nidhamiha wa tartibiha, katika mfumo wake na utaratibu wake. Awalan, tunaswali ili Qur'ani iwe ina impact kwako. Tunaswali kwa sababu Qur'ani inafanya kazi nzuri kwa nani? Kwa mu'minina. Nani hao? Alladhina yuqimuna salata. Hii ndiyo sifa ya waumini namba moja. Hatuna maana wasioswali tuwatenge, nao pia tunawahitaji msikitini. Lakini kwa lugha gani? Kwa lugha gani? Kwa lugha zetu au kwa lugha za Qur'ani ambazo ndio lugha za Bwana Mtume Muhammad? Tutawaita kwa lugha ya Qur'ani, hatutawaita kwa lugha zetu. Tukiwaita kwa lugha zetu tutawatukana, na hiyo sio kazi ya Qur'ani kutukana. Sababu Qur'ani kazi yake ya kwanza ambayo tumefungua hapa ni huda wa bushra. Matusi sio katika huda na matusi sio katika nini? Bushra. Sasa wasio swali tunawahitaji msikitini, lakini kwa lugha ya nini? Ya Qur'ani. Qur'ani imewateweza watu kwa lugha mbalimbali ili iendelee kubaki kuwa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanawateweza, yanawavunja vunja, yanawalainisha nyoyo zao na akili zao, hatimaye viungo vyao. Alladhina yuqimuna sala, moja. Mbili, waumini wa kweli ambao Qur'ani inawasaidia kwenye maisha yao na inawapa taarifa njema, wayutuna zaka, na wanatoa az-zakatul mafrudha. Zaka iliyokusudiwa hapa ni az-zakatu al-mafrudha, sio zakatul fitri. Itaingia mimbabi al-umumia, lakini asli ni zaka sanawia, ile ya mwaka, kwa wale ambao kipato chao kinaruhusu kufanya nini? Kutoa zaka. Usije ukadhani kila aliye na pesa anatosha kutoa zaka.
Pesa zingine utatoa sadaka ya kawaida, lakini iliyotajwa hapa ni yule mwenye kumiliki kiwango cha zaka kikazunguka mwaka, ndiye huyu. Ama yule ambaye hana basi atatoa sadaka ya kawaida, na huko kuna zakatul fitri na kawaida, tutaenda kuzigusa huko mbele. Wahum bil akhirati, angalia lugha ya Qur'ani, kafanya hasrun wa ikhtisasun. Wahum bil akhirati yuqinuna, Mungu hakutaka iwe hivyo. Wahum bil akhirati yuqinuna, ungepewa wewe uandike ungeleta hivyo. Mungu hakutaka iwe hivyo, kaweka kitu akikuja hicho afu al khatir. Wahum bil akhirati hum yuqinuna, hiyo hum hapo usidondoshe, si maneno ya babako hayo. Wahum bil akhirati hum, ya pili hiyo ni dhamiru alfasli baina almubtada'i wal khabari litakidi madhmuni aljumla. Haikuja tu afu alkhatir alafu unataka tukae tuongee dini, vitu hivi tusizingatie. Labda itakuwa Qur'ani hiyo, sio Qur'an. Qur'ani ina vitu vyake na kila kitu kinahitaji haki yake. Wa hum bil akhirati hum ya pili hiyo. Na wao kuhusiana na siku ya mwisho akhera, wao, hiyo ya pili usiache ukutengeneza we maneno hayo, kayaweka mwenyewe Mungu kwa kazi yake. Ni dhamiru fasli imekuja kufanya kazi ya taukidi. Wa hum bil akhirati, wewe ungeandika ungesemaje mdengereko wewe? Yuqinuna, ushagemua. Mungu kasema bado naongeza kitu. Wa hum bil akhirati hum acha hivyo hivyo. Na watu hao kuhusiana na siku ya mwisho, hao hasa, umeona hiyo Ndio hum ya pili, hao hasa yuqinun, alafu kaileta kwa fi'li kuonesha muumini haya yawe ndiyo maisha yake. Ni dhamirul hasri litajaddudi wal istimrar. Sio wa hum bil akhirati hum muqinuna kwa ismu, kwamba kuileta ala al-asli mubtada na habari zote ismu, kaileta mubtada kuwa ni ismu, alafu habari yakaileta kuwa ni fi'li. Kuna kazi yake hapo. Kwa nini habari ya mubtada ije kuwa fi'li? Yuqinuna ndio jumla fi'liya hiyo, fi mahali raf'i habari ya mubtada. Wa hum bil akhirati, hao waumini ambao wanavuna kwenye Qur'ani, wanafaidika na Qur'ani, Qur'ani inawatoa na kuwapa taarifa njema kila siku. Watu hao bil akhirati, kuhusiana na siku ya mwisho, hum wao hasa wanayakini nayo, au wanaishi kwa yakini ya siku hiyo. Yani maisha yao wakiamka wanayakini kuna siku ya mwisho, ikifika mchana kuna siku ya mwisho, ikifika jioni kuna siku ya, wakiingia kitandani pia wanaamini kuna nini? Yuqinun. Sisi tuna uhakika wa hilo? Tayari tushazalisha rundo la watu walioziliwa na sukari, presha na vidonda vya tumbo, sasa hawafungi. Ni adamu iqani bi yaumil akhirah. Sababu yake mtu anajitia maradhi, anajidhoofisha mwenyewe kutokuwa na yakini ya siku ya mwisho. Aliye na yakini ya siku ya mwisho anajua hata nikitengeneza urongo Allah anafanyaje? Anajua na atanilipa kwa urongo wangu. Lazima atakuwa mwoga. Wa hum bil akhirati hum Akafanya kitu sasa, baada ya kuwaeleza waumini wale wa kweli na wenye yakini, Mungu akafanya kitu katika balagha wanaita mukabala. Anawageukia wale wengine wazee wa vidonda vya tumbo. Kumbe hawana vidonda vya tumbo wala vipere vya tumbo. Ni adamul imani au qillatu imanihim. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale wote ambao Hawana yakini na siku ya mwisho. Zayyana lahum a'malahum, zayyana lahum wasioamini. Na hapo kuna ijazu hadfi, ay zayyana a'malahum at-taliha, zayyana a'malahum ay a'malahum at-taliha au as-sayyi'a. Hakika wale ambao hawana imani ya kweli na siku ya mwisho, tuliwapambia, tuliwanogeshea wao matendo yao mabaya. Yani yale mabaya wao ndio waliyaona nini? Yananoga. Zayyana lahum a'malahum ay at-taliha, yani yeye kubonjoa mchana anaona sawa, anakwambia mimi nikae kae na njaa, mimi nimeua. Mwingine kwamba mimi nikae na njaa, mimi nina dhambi. Nyinyi wenye midhambi kaeni na njaa mpate kusamehewa midhambi yenu. Kila mmoja anakuja na misamiati yake. Hii jua ni dalili kwamba hawa hawana yakini na siku ya, ili wewe uondoke katika timu hiyo. Tenda haya, hama kule, ingia hapa. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah zayyana lahum a'malahum, tuliwanogeshea wao nini? Matendo yao. Sasa mbaya zaidi ni jangusho la aya, fahum ya'mahun, hatimaye litaqibi alfujaa baada tazyini llahi subhanahu wa ta'ala a'malahum fahum ya'mahun. Hatimaye ndio maana mnaona wanahangahanga, wanatangatanga, hawajielewi. Sometime kama Muislamu, sometime anachukua lidandasi kwenye Uislamu wenyewe hayumo. Ya'mahun, mtamuona kakaza katika ibada, ghafla kaamua wala dharura tala, yule yule kashabadilika, kashavaa suruali kateremsha chini ya makalio, kuswali kwenye hataki, kufunga kwenye hataki. Yamahun, toka huko. Ibada ya saum ni ibada ya maisha yako yote. Ibada ya sala ni ibada ya maisha yako yote. Imani ni ibada ya maisha yako yote. Fahum yamahun, hatimaye watu hao wanatangatanga, hawana pa kushika. Humuelewi nani? Mtume Muhammad mara moja alipata kusema kuwaambia wanafunzi wake, kwa maana masahaba, kwa darasa lile ndio twapewa sisi. Mtume Muhammad aliwaambia, yati ala nnasi zamanun alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamri. Utafika wakati kwa watu, katika maisha ya watu utakwenda kuona yule aliyeshikamana na dini yake, utaona hatofautiani na mtu aliyekamata kaa la moto mkononi. Mtu akikamata kaa la moto anadumu nalo, si anashika hivi, hata kama anapeleka pale, shika anaachia chini, basi ndio utamuona hivyo. Kakamata dini sometime anapumzika kidogo, kamata dini sometime anapumzika kidogo, kakamata dini sometime anapumzika. Aliyekamata dini sawa sawa, moja katika alama utaona anakuwa mtiifu kwa wazazi wake. Moja katika alama ya dini ni kumuona mtu anakuwa mtiifu kwa nani? Wazazi wake. Lazima tukutilie na mashaka wewe. Una nini na babako? Una nini na mamako? Una nini na babu yako? Una nini na bibi yako? Aliye na dini, adabu huwa inazidi kwa wazazi wake, kwa sababu kwenye dini huko alipoishi kwenye dini kuna taarifa alipokea huko, ridha Allah fi ridha alwalid. Hiki ndio kinachomuogopesha. Kuna taarifa kaipata kwenye dini, ridha Allah fi ridha alwalidain, fi sababia radhi za Mwenyezi Mungu zapatikana kwa sababu ya wewe kuridhiwa na wazazi wako wawili. Wasakhtullah fi sakhti alwalidain, ay wa sukhtullah fi sukhti alwalidain bifathi sini wa dhammiha wa bidhammi nadiratul istimal. Na hasira za Mwenyezi Mungu zapatikana kwa sababu ya kukasirikiwa na nani? Yani mtu akishakuwa yuko vyema na wazazi wake, basi asipate tabu, kashapata majibu kwamba yeye hayuko vyema na nani? Na Allah subhanahu. Kwa aliyekuwa na dini, moja katika alama zake anakuwa na adabu na nidhamu kwa nani? Wazazi wake. Sisi kwenye dini hatufikii kusema baba na mama ndio Mungu wa pili. Huko hatufiki. Maneno hayo hatupasi kusema sisi watu wa dini sio Mungu wa pili. Mungu ni mmoja, wala shabiha lahu wala nadhira la. Hatusemi Mungu wa pili, ni makosa makubwa kusema baba na mama ni Mungu wa ngapi? Wa pili. Lakini baba na mama ndiyo chimbuko ama ghala za radhi za nani? Allah. Au ndiyo chimbuko ama ghala la hasira za nani? Za Allah. Tutasema hivyo, hatusemi Mungu wa pili duniani. Haramu. Ulaika alladhina lahum su'ul adhab. Hawa watu hao wasio na yakini na akhera, ambao wanatangatanga kwenye maisha, hawajulikani wapi tawi gani wamelikamata. Ulaika alladhina, watu hao ndio wale ambao kwamba hum lahum su'ud dari, stahiki yao su'ul adhabi, stahiki yao. Kafanya idhafatu sifati ila almawsufi kwa ajili ya kutia mkazo. Ilitosha kusema ulaika lahum adhabun su, kataka kukabadilisha hayo kuweka idhafatu sifati ila almawsuf. Mabwana hao, watu hao, stahiki yao hasa mbele ya Allah suul adhabi, ile mbaya mno ya adhabu. Maanake kuna adhabu mbaya na kuna nyingine mbaya mno. Sasa stahiki zao mbele ya Allah suul adhabi, ni ile mbaya mno ya adhabu. Atusamehe sisi Allah pamoja na wazee wetu. Wa hum fil akhirati humul akhsarun. Angalia lugha ya Quran. Hiyo fil akhira, asiri ya jalu na jari na majruru ni ta'liq, lakini hapa laysa bimutaalliqin aslan. Hiyo fil akhira aitaallaqi na huko, hiyo imekuja hapo lil bayani. Wa hum fil akhira ni bayanu, ni bayanu. Ay wa hum humul akhsaruna fil akhirah. Umeona hiyo? Wa hum humul akhsaruna fil akhirah, na hao hao hasa ndio wenye kupata hasara wapi? Akhira. Ina maana yapo walioyafanya duniani, si ndio? Lakini hawana watakacho. Kwa hiyo imekuja hiyo fil akhira lil bayani la litaliq, kuonesha kwamba kuna watu wamepata hasara duniani, lakini akhira watakwenda kupata faida. Kuna watu wamepata faida duniani, akhera wanakwenda kupata nini? Hasara. Kuna watu duniani hasara na akhera hasara, na kuna watu duniani faida na akhera faida. Lakini hawa inawezekana mkawaona duniani wamefaulu, kawa mtu waziri, kawa mtu raisi, kawa mtu nani, mbunge, diwani. Lakini kama yumo katika maelezo haya, ondoeni shaka. Kama yumo humu, wewe nenda kafanye kipimo kwenye aya hizi. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Sasa kama unawaona hivyo, basi waweke hapa. Hata kama ulimuona duniani katoboa, lakini akhera hana chake. Ndio watu hao ndio wale ambao lahum suul adhab, stahiki yao ni mbaya mno ya adhabu, wa hum fil akhirati, na watu hao sasa siku ya mwisho humul akhsaruna, wao hasa ndio wenye kupata hasara ya kweli. Inawezekana ulilea yatima, ulisaidia wajane, ulifanya hivi, lakini kwa kukosa imani madhubuti duniani, akhera unaenda kupata nini? Usiangalie nini kafanya duniani. Mungu anachotaka, angalia imani kwanza. Acha usiasa na kuwapeleka watu peponi kwa sababu wanakupa futari. Kama hawana imani, hatuna lugha nyingine ya kuwaambia. Kama hauna imani, wahum fil akhirati humul akhsarun, utachomwa. Futari tutakula na kuchomwa kama kawaida. Ndio. Kama huna imani madhubuti, msingi mkuu wa mwanadamu kuvizia radhi za Mwenyezi Mungu, msingi mkuu ni vitu viwili, al-imanu wal-ikhlasu. Ndio misingi hiyo. Hakikisha unatengeneza misingi hii miwili, al-imanu wa imani ya kweli na kuwa na ikhlasi katika matendo, yani kusafisha, kufanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Basi hiyo ndio misingi ya mafanikio. Kinyume na hivyo una beti, utatoa alhamdulillah, umetusaidia sisi tutashukuru. Wewe ulitoa kwa imani, kwetu sisi umefaulu. Sasa kilichobakia vipimo ni vya Mungu, si vyetu tena. Mungu anapima dini, anapima na nini? Ikhlas. Waman yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Hatuwezi kutoa lugha nyingine, majibu yanayopishana na Qur'ani. Ukibadili aya kwa kuteweza futari, na wewe unaingia katika aya hii, ni dalili kwamba huna imani ya akhera. Ndio maana ulileta mbambamba, ulileta ngoroanje katika aya za Mungu. Hatuna maneno mengine. Idhil judu lam yurzaq khalasan min al-adha falal hamdu muksaban walal malu baqiya. Ndio hivyo. Ikitokea ukarimu umefanyika ukarimu, lakini ukarimu wenyewe haukupewa ikhlasi na pia kuondosha manyanyaso kwa wale unaowasaidia. Falal hamdu muksaban wala almalu baqiya. Tafsiri jepesi ili na wandengereko waelewe. Falal hamdu muksaban, thawabu upati, wala almalu baqiya, na watu wanakula vyako vyako, watu wanakula na thawabu upati. Idhil judu lam yurzaq khalasan min al-adha fala alhamdu muksaban wala almalu baqi, ay fala hamdu muksaban wala. Sasa utacheza mwenye hiyo la, nitakuchezesha kinyantindiri. Kwa hiyo Rabbul Izzati wal Jalali, mwenye dini yake, mwenye watu wake, kipimo cha mafanikio nambari moja amekiweka ni imani madhubuti. Hapa tumesoma. Na kipimo cha pili ni kile kilichokuwa katika surati Al-Bayyina kilichowashinda Mayahudi na Manasara, wama umiru illa liyabudu Allah, sio kuabudu tu, nini? Mukhlisina lahu din, ikhlas. Tusimame hapa kwenye aya ya 6, wa innaka latulaqal Quran. Sasa tunafunga leo kwa kuonesha asili ya elimu. Tufunga darasa kuonesha asili ya elimu. Tena asili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatia taukidi mbili, inna, ndani hapo utaona kuna lamu elmu zahlaqa. Sio maneno ya mjomba wako haya, yaache kama yalivyo. Mungu mwenyewe kataka iwe hivyo. Wa innaka, na hakika wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tulaq, la hiyo lamu hiyo muzahlaqa, taakidun ala taakid, hakika waipokea elimu ya Qur'ani meladon. Mtume amepokea elimu la tulaq, umepewa.
Unakabidhiwa elimu kutoka kwa Allah. Mtume kafanyaje? Kapewa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tafsiri yake na sisi lazima tupokee, kwa sababu sisi tunamuiga nani? Mtume Muhammad. Na Mtume Qur'ani kapewa akaipokea, na sisi lazima tupokee, tukae darasani. Sio umepata elfu yako nne, shehe Kigumi, shehe wakata, unakimbilia tu Kariakoo kwenda kununua msafu wa Kiswahili basi na mimi shehe. Hapana, tukae darasani. Cheo tuendelee kukiheshimu kwa sababu aliyetupa ni nani? Allah. Umepewa cheo kakupa Allah. Ridhika. Ridhika na cheo alichokupa Mungu, na wengine waridhike. We Mungu alikuona akukupa cheo hiko, kampa huyu. Sasa tena acha kuandaa. Kwani wewe hujaonekana? Inawezekana we ni mkubwa kuliko huyo, lakini Mungu kaona we sikupi cheo hiki. We cheo chako kinakutosha kuwa muadhini. Baki kupiga adhana huko. Utakuwa jogoo wa msikiti. Ndio. Huyu Allah amemteua kuwa shekhe wa wilaya, kuwa shekhe wa kata, lakini na yeye pia asiridhike. Anatakiwa achungulie maisha ya Rasulullah Muhammadun. Elimu hii aliipataje? Wa innaka latulaqal Quran, na hakika wewe ni mwenye kukabidhiwa al-Quran, ay latulaqa ulumul Quran. Ya uluma hiyo latulaqa ulum al-Quran haina maana Qurani kama Qurani ukaisoma majaka. Yani alichokusudia Mwenyezi Mungu hapo ni nini? Maalumati Qurani na maalumati yake. Biology zilizomo ndani ya Qurani, geography zilizomo ndani ya Qurani, sijui mambo madubusha gani madubusha gani, hiyo mihukumu ya sheria yote Mtume kafanyaje? Kakabidhiwa, kasomeshwa na shehe wake ni mzee nani? Jibril. Sasa wewe shehe wako ni mzee Kitokwaki, kasome huko huko, usimdharau usema na wewe unataka wewe shehe wako malaika. Jibril hawezi kuja kwako, Jibril katumwa kwa mitume. Wewe utasomeshwa na mashehe, someshwa na malaika. Wewe una kifua cha kuhimili vishindo vya malaika. Lau anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashian. Alafu nini? Hapa ndiyo kwenye balaa. Mutasaddian. Qur'ani ingeshushwa kwenye mlima Kilimanjaro, saa hizi changarawe tupu, vipande vipande kwa uzito wa Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa asije akachanika chanika wakati anapewa Qur'ani. Ikashushwa kwa mtume mpaka imepoa, ikapelekwa kwa masahaba, ikapoa, ikapelekwa kwa matabi, ikapoa, ikapelekwa kwa tabi tabiina, ikapoa, ikapelekwa kwa aimatul kibari, ikapoa, ikapoa, ndio inakuja inaleta kwako wewe Abubakari. Tena unaanza alifu, alifata, alifu kasiri, alifu dhammi. Hujaanza Qur'ani, ile sio Qur'ani. Weba be fata, be kasiri, be dhammi. Ukitoka huko unaenda ene, bene, tene, sene, bado Qur'ani. Utaimba ana auna ena ena ona anu bana baina bona bauna bo. Basi utaimba Qur'ani bado. Tenda ana biana tuwana tuwana juana kote bado. Mpaka unaenda kutiba dhukira mpaka watamati kalimati ndio umefuta. Sisi tunasoma kitabu cha Wahindi kile kimerahisisha ya sana al-Qur'an kwa mzee Jongo, Obolo, Folomo, Shokozo. Unasoma zile mpaka ukifika kwenye Qur'an yenyewe alhamdu, miezi 6 inapozwa. Hauwezi kushukiwa na malaika. Mtume ya kusoma alifu, mtume ya kusoma bini, ana auna. Chuma kimeanza ndani ya juzuu, ndani ya msahafu. Iqra ndo sura ya kwanza anasomeshwa Mtume. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min. Tena kafundishwa, inawezekana ikawa rasti kama sio bayati. Ndio wameanza na ana au na. Wa innaka latulaqa alquran, Wafuasi wa Mtume Muhammad wanageuzwa warudi kwa Rasulullah, kwamba Mtume Qur'ani alipewa akafundishwa, na sisi lazima tupewe na tufundishwe Qur'an. Na ndiyo maana ukifanya maskhara kila mmoja anatoka na mistari yake. Watu wanashindana. Wal-adiyati dhabaha, kasimama hivi. Mwingine wal-adiyati dhabahan, mwingine anapiga zote dabu, wal-adiyati dhabahan. Weka mada na tanwini zote zipo, unaondoaje? Nilikuta kijiji kimoja nakumbuka mwaka 82 ziarani Mkamba. Kuta Mkamba. Fungo 6. Tulikwenda ziarani Dar es Salaam, Sheikh Yusuf Mtanga na Zawia Sheikh Uthman Bakari Mturi, Allahumma ighfir lahu. Tukaikuta kule. Wal adiyati sala ya Isha. Na adiyati dhabhan, zote mbili unaondoaje? Umeweka hizo. Tukipewa upati tabu. Wasamaa binaa, wengine wanasema wasamaa binaa, kila mtu kapewa yake. Wa innaka latulaqa alquran. Lakini ili tuondoe shaka, akafungaje? Min ladun hakimin alim. Kutoka, unapewa hii, unakabidhiwa hii kutoka wapi? Min ladun hakimin, kutoka kwa Mola bingwa wa kupangilia mambo. Ndiye aliyepanga itoke kwake iende lauhu mahfudh, itoke lauhi mahfudh iende kwa Jibril, itoke kwa Jibril ije kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Kapanga yeye, min ladun hakimi, bingwa wa kupangilia mambo. Wewe akakufanya kuwa mkubwa kuliko mimi, lakini mimi niwe mwalimu wako. Wewe mkubwa wa umri, lakini mimi niwe nani? Mwalimu wako. Kapanga nani hilo? Lakini pia alimun hakimun bi af'alihi, alimun bi ahwali ibadihi, mwenye kujua hali za waja wake. Kwamba wewe angekupa pesa, wewe ungesumbua mtaani. Wewe jishia kujua msahafu tu dini, nenda kaozeshe, hela nampa mwingine. Ndio alimu, alimun bi ahwali ibadi. Kuna watu kawapa elimu kawapa na fedha, wengine kawapa fedha kawanyima elimu, wengine kawapa elimu kawanyima fedha. Sasa jitafute wewe uko wapi. Sasa itakuwa mtihani ukikosa vyote. Elimu huna na hela huna. Takiwa upambane, hasa kijana. Wazee ndio muda ushakwenda, ushakataa. Wewe kijana pambana. Laisa alyatimu man mata abawa, innama alyatimu yatimu alilmi wal adab. Sio yatima hasa wa kumhurumia yule ambaye aliyeondokewa na wazazi wake wawili. Yatima wa kweli mumuhurumie yule ambaye elimu ana na adabu ana. Elimu baba, adabu mama. Yani kafiwa na wazazi wake wawili. Wazazi wenye nani? Elimu na adabu. Una elimu na una adabu. We yatima, hata kama mwenyewe ulikuwa unajiona unajua, we yatima na mwenyewe unajijua ukaa peke yako, mimi ayushaji sijui. Kama mchawi tu. Hata akibisha anataka yamini, nipeni yamini mimi, ni ape kwa Mungu. Lakini akiwa pia sema lakini mimi mwanga kweli. Na mbishi yoyote asiyejua hata akileta ngenga mbele za watu akikaa peke yake anasema lakini kusema kweli siwezi. Anasema peke yake, mimi kusema kweli sijui, lakini sikubali. Min ladun hakimi, unaipokea kutoka kwa Mola aliyebingwa wa kupangilia majambo, kila kitu kakiweka mahala pake. Pengine ungepewa wewe Abubakari, pangilia uso, pengine jicho ule ungeweka kama ilivyokuwa gari, taa mbele na nyuma. Jicho moja ungeweka mbele, lingine ungeweka nyuma. Pengine pua ungeweka hapa. Pengine nywele ungeweka puani ndani huko. Lakini Mungu yeye hakima hakutaka kumpa mtu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin wa innaka latulaqal Quran min ladun. Allahu a'lam. Tunakomea hapa. Kawaida yetu darasa hili ni saa moja tu, na mimi naangalia hapa inaonekana huyu dakika ya 59.
Tulichelewa kuanza kidogo, haitakiwi kuvuka hapa, wallahu aalam. Tunatoa nafasi ya maswali matatu ili tuangalie mengine kabla ya dua. Maswali matatu kama yapo, kama mna tufanye dua tukaangalie mengine.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.